Mambo vipi, hali gani ndugu mtazamaji wa Mpanda Boy TV popote ulipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mikoa ya kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, kote mnaitazama video hii. Habari gani? Ili kuweza kufanikiwa kwa mtu wa kwanza kupata taarifa zangu ninapo upload video mpya, tafadhali naomba bonyeza subscribe button iliyopo chini ya video hii, kisha bonyeza kengele. Hapo utakuwa umejihakikishia kwa mtu wa kwanza kupata video. Nguli wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa hapa Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, yuko nchini South Africa kumalizia album yake ambayo anatarajia kuiachia mwishoni mwa mwaka huu au katikati ya mwaka huu. Hajatujuza zaidi ataiachia lini. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Sallam SK, meneja wake Diamond Platnumz.
Kwa mujibu wa Insta story ya Sallam SK inaonyesha ya kwamba Diamond Platnumz anakuwa ni msanii wa pili kutokea Afrika kumiliki private jet yake mwenyewe. Kama mwamba amechukua private jet, basi mambo yatakuwa sio poa. Hebu jua rekodi kidogo. Davido kutokea nchini Nigeria ni msanii wa kwanza kumiliki private jet. Kwa hiyo Diamond Platnumz kama na yeye kamiliki private jet, anakuwa ni msanii wa pili kutokea barani Afrika kumiliki private jet. Kama unavyoona kwenye picha, Davido akiwa kwenye ndege yake na Sallam SK manager wa Diamond Platnumz akiwa kwenye ndege zikiwa yadi. Hiyo ni picha ilipigwa ndege ikiwa yadi. Sasa hapo sijui ilikuwa ni hatua za mwisho za manunuzi au la. Sasa Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram naye akaja akapost, kwenye Insta story yake akaja akaweka neno Alhamdulillah. Ili neno ni neno la Kiarabu bwana, linatumikaga kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kikubwa au kidogo alichokujalia. Tafadhali usisahau kusubscribe channel hii, kisha like na comment, bonyeza alama ya kengele. Asante.